Kwenye listening party ya Romy Jons kuna ngoma nyingi, pengine kwenye moja kati ya ngoma kuna sauti yako.
I don't know kwa kweli.
Yeah.
Sina kwa sababu sijafanya naye, but we have a time. We can do it.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Romy Jons na wewe ni washikaji sana. Pengine kuna ngoma yoyote ambayo ukiacha ambayo ipo kwenye album, kuna ngoma yoyote nje ya album mmeshafanya?
Yeah. Hapana, nimesema before, sina ngoma, labda baadaye.
Yeah. Nice.
Yeah.
Tukitoka kwenye issue za album.
Au Kiingereza kinakusumbua?
No way. Tukitoka kwenye issue za album, Aslay mdogo wako sana ameachia ngoma ya Chuki juzi, imeleta mtafaruko mtandaoni kwamba Aslay ana tatizo gani na nini na nini.
Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao walipost na kuisupport pia. Baada ya kusikiliza ngoma, kuna kitu chochote alikwambia kilichomsukuma kuandika ngoma? Kwa sababu kwa watu wengi inachukuliwa ni kama ameandika true story ambayo anakutana nao this time.
Let me tell you something. Aslay ni msanii kama wasanii wengine ambao wanatakiwa kupata support. Kama ninavyowasupport Wasafi ndivyo ninavyotakiwa na wasapoti wasanii wengine, kina Aslay, kina Dogo Janja, kina Madii, wote ambao mimi nawasupport sana, almost asilimia kubwa ya wasanii.
Yeah.
Kwa nini unasema Aslay? Kwa sababu ya nyimbo yake. By the way, nyimbo yake ni nzuri. Kama nyimbo nzuri lazima isapotiwe. Atasapotiwa na nani kama sisi tukikaa chini? Tupo kama as a team. Sawa?
Inaonekana kama ni true story hivi amesema.
Of course inaweza ikawa ni kweli kila kitu anachokiimba mtu, kama mimi nilivyosema nakomana jiji la Dar, sijui what's the say my name, what the nyimbo nyingine nyingi tu.
Yeah.
Tunaimba kutokana na story ambazo tuko nazo. Huenda ameyapitia haya mtoto wa watu, that's why ameimba, na nyimbo yake ni kweli, ni nyimbo ni tamu nzuri, ukisikiza unasema wow, Aslay ameimba nyimbo ametulia. Yaani anazungumzia the real life aliyoipitia. Kuna watu wanataka kumwangusha, ni kweli. Umeelewa? Kuna watu wanataka yani afe kimziki, ni kweli. Kwa hiyo wanapenda kumuona akiwa tu yuko idle idle. This is not good. Sawa?
Yeah.
Tusaidiane kwa pamoja. Nyinyi mko tayari kumuona Aslay anakuja kuwaomba hela? Mko tayari? Msaidieni basi.
Nice, nzuri.
Postini kazi zake basi.
Nice.
Sio? Msio watu wa sehemu moja kuegemea, hatutakiwi kwenda hivyo. Sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni wasanii. Tufanye kama tunavyowasanii, tunavyowasupport wasanii wengine jamani. Naongea kutoka moyoni mwangu.
Sawa.
Tusapoti wasanii wote, sio tu wasanii tofauti. Mimi siko as a team, mimi sina timu ya mtu yoyote. Mimi ni mimi, yes. Another question.
Okay, sawa. Sasa ukitoka Bongo twenzetu Uganda alafu tukuache ukapumzike. Zari amezunguka kwenye mitandao ya kijamii this time baada ya kile kivideo full tulikuwa tumekiona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unampenda sana Zari. Baada ya kuonana ile pale ilikuwaje?
Niyo tu mkweli, sikuwa naelewa vizuri kwa sababu kwa kumeongea Kiingereza cha Kiganda ikawa shida kwangu. So naomba tumpumzishe yule dada, sitaki kuongea naye.
Wasafi Festival imeanza sasa hivi. Kuna mkoa wote ambao tayari tunaweza tukakuona?
Siwezi kujua sana, ila nataka nione Wasafi Festival wakichukua wasanii kama walivyokuwa wanafanya watu wengine. Wasafi Festival wasiende kama Wasafi Festival tumezoea kumuona Rayvanny, tumezoea kumuona sijui nani Lava Lava, Harmonize, sijui Diamond.
Harmonize, Diamond mwenyewe.
Diamond ajaribu kuongeza wasanii wengine kwa sababu amesema hii ni yetu sote. Kweli iwe yetu sote, sio yetu sote kwenye mitandao, but ndani hakuna cha wetu sote.
Yeah.
Naongea kutoka moyoni kwa sababu mimi niko ndani na wasanii wengine wanaoleta changamoto kwangu, na mimi namwambia as my brother, hii yetu sote iwe yetu sote kweli.
Yeah.
Tua zake anazoenda achukue wasanii na wengine ambao wapo ndani. Kuna wasanii wako wengi, aongeze, si ndio?
Yeah.
Kuna Roma, kuna Stamina, kuna Maua Sama, kuna mimi, hata mimi asiponichukua don't care.
Wewe mwenyewe.
Ila kuna wengine pia ambao wameshatoa ngoma zao ziko hit song.
Yeah.
Ajaribu kupembua na kuweka wasanii ili Wasafi Festival ambao tunajivunia sisi kama sisi Wasafi iendelee kuwa juu na watu waweze kuona kama kuna wasanii wengine wanafanyaje, wanakuwepo na kuperform na kupata fursa, kwa sababu yeye anatakiwa kutoa fursa kwa wasanii wengine kama anavyosema.
Sawa.
Okay, Shishi, last time tuliongea au ulizungumza kwamba utoe ngoma ukasema sasa hivi nina hela. Ikaleta maneno mtaani sana.
Hayo maneno yako tu na alafu wewe kijana wewe kumbe ndio wewe ulifanya maneno.
Ikaleta maneno mtaani sana kwamba mashabiki zako, no.
Ni mimi ni mtu tu wa kuongea, lakini
Mashabiki zako wanadisi kwamba umefanya kama umewadharau kwa sababu wanakutegemea utoe ngoma, alafu nasema nina hela. Kwa hiyo jeuri ya hela sasa hivi inakuyumbisha mjini.
sio kweli. Mimi sio, unajua mimi nikiwa hata na 20,000 mwenzio na hela hapa, ngoja nikuonyeshe. Nazo. Hizi ni hela.
Yeah.
Wingi wa hela unaanzia shilingi ngapi?
Kuanzia buku.
Buku. Kwa hiyo hizi ni shilingi ngapi?
Hela.
Mimi nina hela, si ni hela zangu.
Yeah.
Hizi zinanitosha mimi kwa maisha yangu. Kwa hivyo sijazungumzia mtu mwingine kwamba eti oh, Sijui nini, hapana. Mimi nimejizungumzia my personal. Did you get me?
Okay. I get you, mama.
Kwamba nitafanya pale ambapo mambo yatakapokuwa yameenda. Naangalia soko. Kiukweli niwaambieni ndugu waandishi wa habari, muziki sasa hivi hamna.
Asante. Okay.